Mbona juu juu? Eh?
Yaani mtu hapa hata sielewi.
Uelewi nini?
Sielewi nini?
Sasa jamani tu, mimi na wewe tumegombana mpaka usielewe. Eh? Sikia bwana. Wewe una matatizo.
Nafikiria hapa nianzaje nimalizaje kukwambia na sijui. Yaani sijui kama utakubali. Maana wanaume sasa hivi mwenzangu wanajulikana jinsi walivyo. Yaani mnajulikana kabisa jinsi. Tabia zenu zote zinafanana.
Wewe sikia, hebu ngoja. Mbona unamaliza maneno afu mimi sikuelewi?
Shida yako kunielewa?
Mimi nataka nikuelewe ndio, kama kuna tatizo na limudu mimi nakabiliana nalo. Kama silimudu nakwambia baby mimi hapa siwezi nikafika.
Na mimba yako.
We, nini?
Nina mimba yako.
Ujue Sima, mimi masiala kama hayo mimi sitaki.
Kwa hiyo mimi hapa nakutania.
Mimi masiala kama hayo mimi siyataki.
Na ndio maana nikaanza kukwambia kwamba nikikwambia utakubali na ujauzito wako.
Hivi mtu tu unaanzaje? Hivi nyie mtu tu unaanzaje unakurupuka huko ulikotoka kwamba niende kwa Matangule nifike pale mimi nimwambie nina mimba yake.
Kwani tulivyokuwa tunatekenyana tekenyana hapa kitandani kwa natekenyana peke yangu?
Wewe mimi kwanza sikia nikwambie.
Au ndo la tukiwa subiri. Subiri kwanza. La tukiwa hapa wote saizi matokeo unajifanya unataka kuyakataa uongo.
Nisikilize nikwambie, mimi sio mshamba kama unavyofikiria. Umezunguka zunguka huko kwa vibana vyako huko, mimba umeipata huko, unaanza kuja kunisusia mimba.
Mimi
Mimi sitaki majukumu ya kijinga ujue.
nimezunguka kwa bwana vyangu.
Wewe kama ungetaka masuala ya mimba ungesubiri kwamba tuoane. We vipi bwana unakubali kubali mimba kijinga kijinga eti na
Ungetaka hivyo kama ungekuwa unalijua ungetumia kinga wewe. Kama ungejua ungetumia kinga.
kwani wewe hujitambui bwana, hujitambui? Umri wao unashindwa kujitambua. Kwanza mimi sina kawaida hiyo bwana. Mimi hata wazazi wangu nikamwambia eti nimempa mtu fulani mimba. Kuanzia lini? Mimi pale nilishawapa mikakati kwamba mimi kupata mtoto mpaka nioe. Nimekuoa wewe mpaka unipatie mtoto.
Kwani hapa lani kwa napata peke yangu?
Hii tumekaa tumekubaliana kwamba tupate watoto au tupate mtoto. Tumekaa hapa kama wapenzi, tumefanya mapenzi basi yameisha, lakini masuala ya mimba hayo mimi siyajui na sitaki kuniambie masuala hayo. Na mimi sio mpumbavu ujue. Sikiliza nikwambie, hiyo mimba yako tafuta pa kuipeleka ujue. Wakati mwingine ujue unanitoa kwenye mdi ujue.
Yaani mpaka
Hiyo mimba yako wewe tafuta.
hapa nishapata jibu sahihi kwamba wewe sio mwanaume sahihi kwangu.
Kwenye mimba, kwenye mimba unanisingizia mimi mimba?
Sasa kwa taarifa yako, sina mimba, sina nini.
Tafuta bwana kumpelekea.
Ila nimekuja tu kukufikishia taarifa ni kwamba nijue kama kweli ningekuwa nayo ungekuwa katika hali gani, lakini nishajua kwamba yeye sio mwanaume sahihi kwangu.
Hii mimi mwenyewe nilikuwa nakuzingua tu hapo nione kweli una mimba.
Ulikuwa unanizingua wakati ulikuwa upo serious?
Nilikuwa na serious wapi ningekuwa nimesha kupiga hata makofi hapo. Nilikuwa nakuzingua nijue kweli una mimba au wapi. Nyie amkai kula mila mwanze kusingizia na mimba na mimba. Mimi nilikuwa nakutania tu. Kwani mimi ningekuwa niko serious hapa ushachezea makofi. Wewe unanijua mwenyewe. Wewe unanijua.
Tumbo lako kama umeficha panya una taibu, unajua. Unanijua. Hali hii tu nimekwambia ningekuwa nayo kweli.
Hey. Mimi nilikuwa
Povu limekutoka mtoto wa kiume, mishipa imekusimama ya shingo.
wapi bwana, mimi nilikuwa nakutania tu hizo challenge tu nilikuwa nakuchallenge.
Wewe bwana, kwani hapo si nilikuwa nakuona? Aya, ndo ningekuwa nayo kweli ingekuwaje?
Mimi ningekupokea ningekusamea tu fresh, tungeishi.
Ungenisamehe nimekukosea kwani?
Sasa nitaka nijue ukweli kwamba unayo au hauna, nishajua hauna. Nilikuwa nakuchallenge tu nijue ukweli, kumbe kweli mimba hauna. Sasa tunagombania nini hapa sasa?
Naondoka zangu kweli.
Sasa sikia sasa unaondoka kwa sikia unaondoka kwa lipi sasa?
Niache. Nitakuja baadaye au nitakuja kesho.
Sikize basi.
Nini bwana?
Sikilize basi Sima. Bwana, kilichotokea tu kwamba wewe ulikuwa unani challenge na mimi nilikuwa na
Sawa, nimekuelewa, tumechanjiana, niache.
hatujachenjiana. Sasa tumechenjiana vipi wewe? Wewe Sima. Sasa ndo unaniachaje sasa? Kwa hiyo leo unaondoka yani mwanangu, au sio? Ah, mwanangu sema umezingua sana.